Jol Master ni moja kati ya stand up comedian ambao anafanya vizuri kabisa hapa nchini Tanzania, na utakumbuka kwamba tarehe 27 April mshikaji Jol Master aliweza kuijaza Mlimani City, na huu ni mwendelezo wa yeye kuendelea kujaza kumbi tofauti tofauti. Tuliona Mwanza pia alifanya hivyo, so congratulations kwake Jol Master kwa kile ambacho anakifanya. Leo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha moja hivi akiwa ameshika tama fulani hivi na kuandika caption inayosomeka kwamba bei yangu sasa hivi bila milioni 10 sifanyi show. Siku ukiona nimeperform popote jua nimelipwa milioni 10. Kwa hichi ambacho amekiandika Jol Master tukasema si mbaya tuzungumze na Jol Master aweze kutuambia kuhusiana na wachekeshaji, kwani wanalipwaga bei gani na kwa nini yeye anasema bila milioni 10 hawezi kufanya show, na tukimuona kwenye stage tujue kwamba amelipwa milioni 10. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mteme waka nangu, mnasemaje? Jol Master huyu hapa anatuchana, stand up comedian wanalipwaga kiasi gani na kwa nini yeye anasema bila milioni 10 hafanyi show?
Bei zao nyingi waga ni milioni 1, mwisho kabisa milioni 1.5. Yes. So mimi nimekuwa nikilipwa zaidi ya hiyo, nilikuwa nikilipwa milioni 5, yaani tano mwisho kabisa ilikuwa ni milioni 3. Kwa hiyo sasa nimeamua kulipa kutaka kulipa milioni 10 kwa sababu ya vitu ambavyo nimevifanya. Nimeweza kufanya show ya Mwanza ikajaza, nimefanya show Mlimani City. Kwa wanaojua bei ya Mlimani City wanaelewa, na kuujaza huo ukumbi sio joke, yaani sio joke, umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo lengo la kusema kwamba natakiwa nilipe milioni 10 kuanzia sasa hivi kwa show, I deserve kulipa milioni 10 kwa sababu unaponilipa mimi milioni 10, kwanza unakuwa una garantia vitu vitatu. Una garantia ya audience, una garantia ya promotion, una garantia ya performance. Yaani mimi kwenye performance yangu ni ya performance ya watu 10 unaipata ndani ya mtu mmoja, umenielewa? Sijui, kwa sababu unataka kuperform, unataka comedian 10 perform dakika 10 10, si ndio?
Yeah.
Au comedian 6 tuseme kwa dakika 10 10, maana yake hapa ni dakika 60, kwa hiyo ni lisali moja.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nina perform watu 6 ndani ya mtu mmoja. Kwa hiyo naona kabisa I have value ya kulipa hiyo pesa.
Na nimeona pale kuna comedian wenzako ambao walikuja wakadropisha komenti zao pale. Nimeona pia ya Saidi akiwa anasema kuna mtu ana 170,000 hapa na vitu kama hivyo. Wao wakiwa wana comment hivyo sometimes kama kuchekesha, wewe kwako unaipokeaje?
Huo ni utani, mimi na Saidi tunataniana sana. Yaani ambaye kwa sababu mimi nimesoma na Saidi, kwa hiyo toka tuko shule ni watu ambao waga tunataniana. Umeona? Kwa hiyo na huo utani wa 170,000 ni utani ambao waga tunaongeaga, mwanangu kuna kimeo hapa cha 170,000 utakichukua. Yaani kwa hiyo ni matani ambao mimi na Saidi waga tunatanianaga, lakini hakuna userious wowote.
Na ukiangalia kwenye comedy industry sasa hivi jinsi ambavyo mnafanya, wewe ndio umekuwa wa kwanza kusema kabisa bila milioni 10 sipandi kwenye stage. Kwa namna moja ama nyingine, unadhani inaweza kawa labda ikakushusha nyuma kibiashara ama ikakurudisha nyuma kibiashara?
Hapana, haiwezi kunirudisha nyuma, bali itanipandisha, itanipeleka mbali zaidi, kwa sababu atakapojitokeza mtu akanilipa milioni 10, maana yake ni kwamba ameheshimisha tasnia, kwamba from there hakuna mtu atakayeweza kunilipa chini ya hiyo. Kwa hiyo na comedian wenzangu pia akisanuka akianza kudemand hiyo, mimi nitakuwa nimekuwa zaidi. Sasa watakuwa naenda kwenye milioni 20. Kwa hiyo mwingine akaja akalipa tena milioni 10, maana yake kwamba pia comedy ifaje imekuwa kwamba hakuna mchekeshaji sasa hivi atakuwa analipwa shilingi ngapi? Milioni 1 au 500,000 au milioni 2. Kwa hiyo kuanzia hapo tutakuwa tunalipa milioni 10 kwenda mbele. Kwa maana yake hapo industry imekuwa hapo.
Bana Jol Master, niliona ukasema kwamba sababu ya wewe kutokupanda kwenye baadhi ya mastage ya Cheka Tu, si ndio? Sasa ukasema ukupanda kwenye ile stage kwa sababu na wewe ulikuwa na show yako ambayo umeiandaa. Sasa hivi umeshamaliza hiyo show yako, ikitokea tamasha jingine la kwao wanalifanya na wewe utapanda kwenye stage, tutegemee sasa utaenda kuwa support.
Lazima, lazima, lazima. Cheka Tu lazima Cheka Tu peke yake. Cheka Tu peke yake.
Wengine?
Peke yake ambao naweza nikaenda nikaperform.
Watu baki wengine wakupe hela.
Sawa, natakiwa nipe hela ndugu yangu. Cheka Tu ni nyumbani. Huwezi kumchaji mzazi wako. Unaweza ukamrudishia gharama za alizokulea.
Huwezi.
Huyu ni Jol Master amenyosha maelezo, na kwenye posti yake pia kuna comment nyingi sana, tupite na comment chache. Jamaa Said ambaye pia naye ni mchekeshaji akaandika kwamba kuna jamaa na 170,000 hapa eti. Umeelewa eh? Lakini pia kuna mwingine akaja kuandika kwamba hivi, haikuwa lazima uweke public, nafikiri ungekaa na management na kuambia hilo. Mwingine akasema kwamba tungekwambia ila tukikwambia utayazagaza. Hii ni moja kati ya kauli ambayo pia anaitumiaga Jol Master kwamba tungekwambia ila tukikwambia ungeyazagaza. Huyu mwingine akasema eti oh, mimi sipigi show kwa milioni 10. Tungekwambia ila tukikwambia utayazagaza. Huyu anasema you deserve the value bro, even more high. Yes, huyu anaungana na Jol Master. Mwingine akasema kabisa, maana ule ukubwa wa mlimani ni balaa kaka. Mwingine akaja kaandika sawa Juma. Mwingine akaandika kwa utani ila ndo imeisha hivyo, wameelewa mzee baba. Mwingine akasema naomba kwa 200,000 kaka, au wengine kama wanamtania. Huyu mwingine akaandika kwamba mwanaume ni kujiamini pia na msimamo, watu wakandaziwa mambo yetu yamenyooka kaka. Mwingine akaandika show moja tu umeanza kujisahau, huyu akiwa anamkumbusha kwamba kwa sababu amejaza tu Mlimani City juzi kati hapa, show moja ameanza kusahau. Mwingine akaambia kwamba simamia hapo. Comment ni nyingi sana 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 kutokana na hichi ambacho amekiandika Jol Master. Wewe umemsikiliza Jol Master hapa, nimezungumza naye na hichi ambacho amekiandika na comment za wana wengine umezisikiliza hapa. Wewe maoni yako ni yapi kwa Jol Master kusema bila milioni 10 hawezi kupiga show? Dropisha maoni yako, lakini pia unaweza kusubscribe kama hujasubscribe, fanya kulike, kushare na wana wengine ili waweze kuwa wanapata taarifa zetu kama hizi. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Fanya kunicheke IG kwa jina la Sadi TZ_official, Facebook ni Sadi TZ official, na kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni cheke kwa jina la Sadi TZ. Hai.
Get in the know, come on and get